Mwanangu, nikuja hapa mimi nakuja kuaga tu. Sasa na safari ndefu mwanangu, mimi nenda.
Wenda wapi? Wenda wapi?
Mwanangu, mimi nenda zangu jinyonga.
Ah, wenda jinyonga. Kwa nini?
Maana mimi naona huyu mama simuelewi. Simfahamu hasa. Unifahamu eh? Ingekuwa na muda mwanangu ningekuelezea awali hadi hatima. Ila kutokana na sasa hivi nina haraka na hii safari ndefu, sina muda. Madeni mimi yanizonga.
Hawe ba huoni ka ukenda jinyonga sisi tutahangaika.
Hamhangaiki kibanda hicho.
Subiri kwanza. Ile pesa undai kingwenduje?
Ile mwanangu utachukua wewe, utaanzia maisha.
Ehe, ntenda idai mie ehe. Haya, chengine wenda jinyonga yo kamba ushochukua.
Nacho kikamba hichi mwanangu chikitanisaidia saidia. Na nina ile kofia yangu niipendayo ile ndefu. Mwenyewe ndo nachukua hii, ifika hapo nitaivaa ili kwa kifupi mwanangu tutaonana.
Haya. Hapo kitaka jinyonga na hiyo kamba yako. Kajinyongea huko mbali, usijinyongea hapa. Wataka kata roho, kakuonea huruma kamba nkaja nkaikata.
Mwanangu mimi usinione huruma. Unisikia?
Nakwambia tumie usijijulia hapa, ndio kajinyongea huko mbali.
Mimi malengo yangu hasa sijinyongee bonde hili. Ndajinyongea bonde lile kule. Kwa nani kule? Kwa Karvandash kule, alimako Karvandash kule. Kule mimi hasa ndiko nilikokusudia, kuna miti mizuri nitia hamu hasa kufungia kitanzi. Nakwambia tena yapendeza. Paning'inia vizuri hasa dakika mbili tu.
Haya, lakini usijinyongea hapa.
Mwanangu sijinyongee hapa.
Huko mbali huko.
Haya mwanangu. Mimi najua. Na ndo napita hapa nkuage ili unipe mawazo. Na mawazo mimi mwanangu siyapingi. Mawazo mimi siyapingi. Haya.
Usijinyongea hapa eh?
Mwanangu menda kule.
Mbali huko.
Bonde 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 la Kanyegwa.
Haya.
Haki ya Mungu. Si Kibacha huyu. Kwa Kibacha haki ya Mungu. Yule mkewe yule alikuwa mzuri kwa raha zake, mwacha jinyonge tu. Tafadhali Kibacha.
Nini Kingwendu nini?
Tena tafadhali ndugu yangu. Uamuzi ambao unaenda kujichukulia wewe walo mkononi.
Ndio.
Sasa nisikilize nikuelekeze kitu.
Uamuzi nimeamua mimi mwenyewe, achana na mimi.
Sasa Kibacha, nisikilize nikuelekeze ndugu yangu.
Nini? Nasikia.
Haya maisha muda mrefu nipo kule na kuangalia tu Kibacha. Sawa eh?
Sikilize na kuheshimu.
Okay.
Mimi mwenyewe nimeamua kupita na njia hii.
Kupita.
Sasa wewe achana na mimi na nimejitenga huko porini kusudi nifanye shughuli zangu, ni samahani, nenda zako na usinizuie kabisa. Maamuzi yangu naheshimu.
Okay. Mimi lengo langu sio baya Kibacha. Lengo langu mie bwana, mimi sitaki nikuingilie sana kwa sababu iko kikamba iko kinaweza kikakupotezea muda.
Nini? Taki story nyingi. Mimi nimeamua kupita.
Ngoja nikugee maisha la duniani. Kibacha, take this. Haya ndo maisha. Dakika mbili tunakupa.
Mimi maamuzi yangu magumu, nishaamua maamuzi magumu.
Ndio mtoto kiume anatakiwa awe na maamuzi magumu.
Ndio haya maamuzi ya kiume potelea mbali.
Ndio mtoto wa kiume bwana. Lakini Kibacha, kwanza yule mkeo bado unaye umemwacha?
Naye.
Bado unaye? Haki ya Mungu wewe. Hujamgea talaka wewe Kibacha.
Bado.
Basi hiyo mwanangu, hiyo dakika mbili tu. Ushapotea, ushapoteza roho duniani.
Sasa bado hii ndio nataka mimi. Dunia nzima inanidai mimi bwana, dunia nzima. Tena basi umbeombea kwa juu staki.
Ka aka.
Nimejitenga huko kusudi nifanye shughuli zangu mpaka nimalize.
Aku. Ka ndio maana mimi mwenyewe napenda huo uamuzi wa mtoto wa kiume.
Sawa. Kingwendu nakuomba usende kutangaza umbea huko.
Ka sasa.
Madeni dunia nzima inanidai mimi. Dunia nzima kila kona.
Kumbe.
Mitandao inanidai.
Ndio.
Okay. Lakini Kibata mke hujamuacha kweli? Hujamgea talaka wewe?
Bado.
Au amekuacha wewe? Ye? Ah, basi kama za hujamuacha mwanangu wewe jinyonge.
Salimio.
Ah, okay. Kazi kwako.
Haya.
Wewe jishaue.
Ah.
Kazi kwako baba. Kibata. Haya bwana, nakutakia safari njema.
Haya.
Lakini mkeo bado unaye Kibata.
Sasa mbona amekuwa mengi ya maswala mpya?
Anauliza tu kwa sababu mna mtoto wa Kiarabu.
Eh bwana shika, nani ajinyonge? Amesha hivi.
Ah, wewe endelea, kajinyonge.
Shika.
Una wazimu.
Ajinyonge mtu hapa, kafungie ng'ombe hiyo.
Kajinyonge. Una wazimu kitu gani? Kajinyonge huko. Mpuuzi wewe. Eti ngine nataka kajinyonge, ukajinyonge. Maisha haya ukajinyonge. Jiangalie. Tutakupora mke hiyo.
Sade, mimi nisharudi safari yangu.
Nausikiza.
Ile biashara yetu ya kuja kununua bidhaa iendelee kama kawaida.
Sawa, hamna matatizo yoyote. Wewe baada umerudi, alhamdulillah. Wewe njoo tuendelee na biashara. Wewe ni mteja wangu wa thamani. Sawa eh?
Sawa.
Wewe karibu. Naona takriban wiki hivi nyuma nilikuwa sikuoni. Sasa baada umerejea, basi nakukaribisha.
Naam.
Ulikuwepo wapi?
Alikuwa kidogo nimesafiri.
Sawa, hamna matatizo yoyote. Wewe
Sasa. Lakini nashangaa kitu kimoja. Huko nilipopita kwa wateja wangu wote huko. Kila nilomfuata mazao yake yanaibiwa, matunda yake yanaibiwa. Lakini nashangaa nakuja kwako kuko vizuri. Mashawahu, matunda ni ngawiri. Vipi, kuna siri gani? Na nashangaa wewe hakuibii.
Mzee Sadi huwa haibiwi. Sawa, Mzee Sadi haibiwi. Wewe chukua kwamba Mzee Sadi haibiwi.
Ajisifu.
Unaona mikungu jinsi ilivyo.
Ah, na ndo naona.
Umeona eh?
Naona.
Papai, hebu chukua zawadi ile.
Asante na shukrani bwana.
Hilo zawadi.
Haya bwana.
Ama mzee Sadi hanijui vizuri.
Sasa wewe usijali, wewe njoo muda wote hapa kwako, sawa eh?
Naam. Haina shida. Haina shida.
Sema nini? Bei kidogo uongeze.
Kama asifiwa ni ule mbosiwe, nitakachokifanya atakuja jiuliza,
Si unaona mambo haya?
Ndo nasikia na harufu utakuwa kuna jengine lishawiva humo.
Alafu ndo ule kabila.
Nitakutafuta.
Haya wewe.
maana nitakayapura ale mafenesi mpaka machanga. Ndizi nitakapita huko nzipige mindu nzikate kate vipande nziangushe chini.
Haina shida.
Alafu biashara yetu inaanza lini?
Kesho kama saa moja nitakutafuta. Nitakutafuta.
Haya sawa.
Haya, kwa hiyo kwa heri.
Haya, karibu karibu.
Haya.
Fenesi moja nzigo.
Usijaribu kurudia tena hilo neno kwamba watu wote wanaibiwa, Mzee Sadi haibiwi. Mzee Sadi haibiki, hata wewe mteja wangu, lakini ukinidhulumu shilingi moja tu na kuzua mshipa.
Hai, miujiza gani? Huu mto huu sijauona hapo. Kima hichi cha maji hapa sijakiona hapo. Dakika hizo kusema ndachukua hichi kipolo nichumea mafenesi humu ndo panzuka nto isi sehemu ya nto. Mvua yenyesha saa ngapi? Mzee Sadi kanishinda hapa. Huu ni mtu wa kutengeneza haya manya unyo ya Mzee Sadi. Na pengine huu mtu sishangae na uona mie tu kwa kuwa ninadhamira kwenda kuchuma yale mafenesi. Nishajua mimi manya unyo, lakini huu mzee juu ya ukorofi alionao na mie nitakamuonesha nani? Mie pale tazunguruka haizuru ile gharama mpite huko Ngelema nianguke chuchu nije pale na hingi amle ilo bala nitakalolifanya mle kima asingiziwa nitakachuma mpaka vichanga kashanikera hasa bora ngeniacha hivi hivi hapita henda hachuma mawili matatu ngena nkauza nkapata pesa matumizi ela kanjifanya mwamba kantengeneza hunto na haupitiki huu. Tena ntona kila kirefu kwa jamaa kwambia kondo la vuma, kondo la vuma huyu.
Mie leo hili leo simwachi. Maana tu sasa nataka kula wapi? Mitunda haribika tumo. Mzana roho mbaya huyu, kugawa hagawi. Shazamiria langu. Yes, ajifanya mjanja. Kanifanya ule mto pale nishindwe kuvuka. Nishazunguka. Na kanizidisha hasira sa. Kanizidisha hasira nakwambia. Lakini yeye napotea vipi? Hali si bwawa. Napotea njia. Bwawa ili vipi? Hapa sipekuwa na shamba nzee Sadi hapa.
Allah.
Hasema ndachukua kipolo njanja chuma fenesi. Kwanza huu ni mtaa mwingine ambao mimi sijauona hapo hasa kwenye macho yangu. Tangu mimi nihamie hapa. Halafu hili bwawa na zile nyumba. Ama nzee Sadi kiboko. Haisi bure.
Allah.
Labda napotea. Aka shamba. Tena. Bwawa. Shamba. Bwawa.
Allah.
Ala. Kumbe litego la Mzee Sadi kanilizungusha humu. Yaani ukiingia basi Mzee Sadi mfundi.
Allah.
Kama ukizidi tu hapa naona bwawa. Hirudi nyuma. Hako kwa nakuja na nia ya kuiba. Itakuwa ukija kwa nia ya kuiba ndio haya. Lakini nia yangu hii sibadilishi.
Allah.
Nakwambia hii nia yangu hii ya kuja kuvuna haya nakwambia nijayavuna na kashanitia hasira. Laiti kama ile gari ya ng'ombe haipasuka mpira, ningekwenda chukua gari ya ng'ombe hasa hajahavuna. Hawezi kunifanyia hivi mimi hapa haona bwawa, mimi si hamia leo hapa. Mimi na miaka mimi nazaliwa hapa hapa sijaona ponto hapa wala sijaona peli bwawa. Na zile nyumba zile kule ha nyumba za wapi zile? Ili mradi tu anitie kizungumkuti macho yangu ayahangaishe, ayateki ni macho nione bwawa. Hili shashtuka mie. Ela dawa jikoni. Najipanga simuache.
Allah. Allah. Allah.
Leo liwalo na liwe. Leo. Liwalo na liwe. Fahamu kabisa, sifahamu chochote.
Allah.
Bwawa eh? Hapa ni shamba. Leo sikubali. Leo punda na afe.
Allah.
Afe kipa afe beki. Kwa nini? Kama mbwawa hilo, kama mbwawa kweli. Kuogelea alhamdulillah mimi najua. Tapiga kidege hapo nidibukie upande wa pinde zangu nyumbani. Ela hili si bwawa ya mauzauza tu, mmeshashtukizia wazee Sale. Hili hapa hapa na bwawa msijaona hapo bwawa hapa.
Allah.
Ela nakwambia afe kipa afe beki. Ela mimi naingia hivyo hivyo. Potelea mbali. Hapa ni shamba. Hapa naona shamba. Sasa hapa ni timing ili shamba, ni timing na mfenesi.
Allah.
Ule ndio wenye mafenesi makubwa. 1, 2, 3.
Allah. Allah. Allah.
Basi, basi, basi.
Allah.
Basi, basi, basi. Basi, basi, basi. Basi, sabe. Basi, basi. Sifanyi tena. Sibi tena, basi. Basi, Basi naondoka.
Allah.
Sirudi tena. Sasa yala basi basi.
Allah. Allah.
Oh.
Allah.
Wizi huu. Shazidi.
Allah. Allah. Allah.